Lakini akifungwa utasikia watu wanajitamba huko ubaya ubwela. Sijui umenielewa? Kwa mimi hiki kitu kinanikera sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona ya matokeo leo ambayo Yanga ameyapata? Umeona matokeo ambayo mpira ambao Yanga amecheza kipindi cha kwanza? Umekiona kile kikosi hakijabadilika na kikosi ambacho kilipangwa siku ya dabi zaidi ya Micheli.
Zaidi ya Msheri.
Maana yake unajua nini? Kwamba wangeingiza timu ambacho wangekutana nacho ndio hiki ambacho kimetokea kipindi cha kwanza kwenye mechi na Coastal.
Ah, Baraka.
Mimi nakupa za ndani. Wangeingiza timu wasingetukimbia. Kitu ambacho kingetokea katika mechi ya tarehe 8 ndio hiki kilichotokea dakika ya kwanza mechi na Coastal, kwa sababu kikosi kilichoanzishwa siku ile ndio hiki kilichoanza leo. Kasoro Micheli. Si umeelewa? Hawa jamaa wanaijua vizuri Young Africans. Hawa jamaa wanajua kuchungulia mechi. Wameangalia wakaona hapa si bure, tukienda kichwa kichwa tunaenda kugawanyika, tunaenda kubamizwa. Sijui umeelewa? Sasa
Sasa nyewe wenyewe si mliwazuia, mlianza chokochoko.
sisi hatujamzuia blaza, yule amejitafutia sababu ya kukimbia. Sawa, eh? Yani hata haihitaji hata uwe na D mbili. Ukiwa na uelewa wa kawaida tu unajua kwamba Simba katafuta sababu ya kukimbia, kwa sababu kikanuni hakuna kitu kinachompa uhalali ya yeye kukimbia mechi au kuahirisha mechi TFF kwa sababu mtu hajatokea kwenye training. Haina mashiko na haipo kitu kama hicho.
Yupo muda wa soka aliyosema Coastal ya mechi 3 nyuma, mechi 4 nyuma, sio hii ya leo. Ya leo kama walikuwa wametota sana, na chanzo cha kutota sana ni hao Khalibu.
Haya mambo kila siku yanaongelewa kwenye mpira wetu. Mimi kiukweli ni muombe Bwana Ghalib GSM, ni muombe kama atapendezwa, sawa, mdhamini wetu mpendwa, tunaomba abaki kutia nguvu zake kwa Young Africans, sijui umeelewa, kwa sababu mapenzi yake, huruma yake na vile anavyotaka kusaidia vilabu vingine, kwa sababu mliangalia vilabu vilitelekezwa, watu wakawa wanakosa nauli, wanakosa malazi, wanakosa pa kukaa, mishahara walikuwa wanakosa, lakini tangu GSM ashike hivyo vilabu, hivyo vitu huvisikii, sijui umeelewa. Na wachambuzi hawa walikuwa wanasema kwamba watokee wadhamini washike hizi timu ili mradi ligi yetu endelee kuwa bora. Leo hii ameshika GSM, anaanza kuongea maneno. Kwa hiyo unakuja kugua kwamba Watanzania ni watu wa kuongea, Watanzania ni watu ambao hawana jema, si umeelewa? Kwa mimi ni msi GSM, nguvu zake zote alizoweka huko azihamishie Young Africans, tuwalete wakina Ronaldo hapa, tulete Messi, tulete nani, maana ndio itakachofuata. Wewe ashumu GSM kaachia huko kote, nguvu zote kahamishia Young Africans, si ndio mtakuja kuona wakina nani, wakina Sadio Mane hapa Young Africans. Kwa hiyo mwakani Sadio Mane utamuona Yanga, maana ndio mnachokitaka. Tunataka tu balance mambo yaende sawa, pia mnaongea Simba unasema GSM anaibeba, GSM inanunua mechi, inajaribu kupata alama kwa figisu. Naomba niulize, timu inayoongozwa kufungwa mara nyingi katika ardhi ya Tanzania na Young Africans ni timu gani? Jibu ni Simba. Sasa je, watuoneshe Simba logo ya GSM ipo wapi katika jezi yao? Watuoneshe. Na ndo sababu ya mechi ya tarehe 8 ilikuwa ni wao kutuonesha jezi katika jezi yao logo ya GSM iko wapi, lakini wakakimbia kwa sababu hawana logo, alafu mwisho wa siku wao ndo wanaongoza kumpa alama nyingi Yanga.
Booster ya dabi wanasema ni Maxi Mpia Nzengeli kapiga 2 leo.
Yaani hizi mbili naziona kabisa zilikuwa zinadondoka tarehe 8 shehe. Nakwambiaje? Matokeo ya kipindi cha kwanza ya mechi na Coastal ndio yalikuwa matokeo ya mechi ya dabi. Wamezichungulia. Mnyama alikuwa anakufa tatu kipindi cha kwanza. Watu wakaangalia wakaona baba tunaenda kuvuruga timu. Max Nzengeli alichokifanya leo ndo alikuwa anakifanya siku ya dabi, kwa sababu ndo mchezaji ambaye mwenye takwimu kubwa, mwenye namba kubwa akicheza na Simba Sports Club. Sio umeelewa? Kuliko hata huyo Kibu Dennis. Tukija kuweka stats mezani, lakini yazungumziwi Max. Sasa leo ndo alikuwa amewaonesha kwamba mngekubali kuja, mngekubali kupanda kitandani, hiki ndo kilichokuwa kinaenda kuwakuta. Mimi niwapongeze sometime mwanangu, kukimbia kimbia kunasaidia. Wameficha aibu kubwa. Uone sasa hivi story kwa nini Simba kakimbia. Sasa hizi story ilikuwa Simba, mabango ya Simba waliowekewa kule Morocco 7-0, mnalionaje?
Lakini wao lakini wanawataka hata kesho asubuhi.
Wamekwepa mabango haya. Hawatutaki baza. Hiyo kauli kama amekwambia wanakudanganya. Simba hawaitaki Young Africans hata siku moja. Mimi ndo nakwambia wangekuwa wanaitaka wangecheza tarehe 8. Hawaitaki hata siku moja kutuona.
Ikangalombo Master kwenye mchezo wa Coastal. Umemuona Speedman, lakini watu wanasema yule ni Tuisila Kisinda session 2, hatofautiani na Kisinda.
Sio mbaya huyo Tuisila Kisinda alifanya makubwa sana Young Africans, na tuliweza kuchukua vikombe mbele ya Tuisila Kisinda na tuliweza kuwafunga Simba mara mbili akiwa ndani Tuisila Kisinda. Kwa hiyo kama amesema Tuisila Kisinda sawa, na wakamuongezea ni bora Tuisila Kisinda Pro Max, ni good zaidi, kwa sababu tunaona Kapombe na Shabalala watakavolamba nyasi dhidi ya Ikangalombo Cristiano Ronaldo.
Ikanga Lombo ma acrobatic master. Wewe umeona ile acrobatic alipiga leo? Ile ilikuwa mechi ya dabi. Yaani vile vitu vilikuwa vya mechi ya dabi, mimi nakwambia wametukosesha utamu hawa. Yaani ile ilikuwa inapigwa taifa kwenye ile besi. Mimi nakwambia, yaani ile acrobatic ilikuwa inapigwa taifa kwenye mechi ya dabi, watu namna hiyo wanashika matumbo, hawaelewi. Wametukoseshea uondo hawa na wamechungulia. Ila mimi nawaambiaje? Jitahidini hii kwenye CRDB. Mjitahidi mpate nafasi, msonge mbele, mje mkutane na sisi Young Africans kwenye CRDB. Sisi hatuchezi mechi za magumashi, tunacheza mechi za kikanuni na za utaratibu. Mechi za kimiemko miemko hatuchezi. Kwa hiyo jitahidini tukutane CRDB nipigwe mechi.
Atawatoa yule.
Nani? Mimi nikitolewa na Simba kwenye mashindano yoyote yale, kuanzia leo sizungumzii mpira tena kama Baraka Yanga.
Simba akikufunga.
Sizungumzii mpira tena kama Baraka Yanga, sizungumzii mpira. Mimi nifungwe na Simba?
Umeona
Makunguru ya Bunju yale. Sasa hivi kuna kunguru aina tatu mjini, kuna kunguru wa Zanzibar, kuna kunguru wa weusi na kunguru wa Bunju. Yale. Si anakimbia kimbia mechi.
kwa nini? Kwa hiyo ukikimbia wanaitwa kunguru.
Kunguru sasa kama unakimbia si muoga. Muoga nani? Tunajua mnyama muoga nani? Au ndege muoga nani? Kunguru.
Baraka, kama kawaida yenu mmeruhusu goli leo.
Mandala hawa kina makunguru ya Bunju. Kina Mandala makunguru ya Bunju, GBC, GB24 makunguru ya Bunju, Kisugu GB wote hawa makunguru ya Bunju, wote hawa kina wote makunguru ya Bunju. Mandala ndo kunguru mkubwa, tena lile lenye bato jeupe hapa lile. Si makunguru yanakimbia mechi. Afu angalie vidume vya mbegu hivi wanakuambia utatoa utoi. Utatoa utoi. Zuchu, Simba unajua alikuwa anaimba siendi, nasema siendi. Yani nauli kapewa afu kuja aji. Zuchu wao, makunguru wao.
Imekuwa kawaida yenu sasa kuruhusu magoli, mmeruhusu tena goli pale. Hiyo Baraka haikupi mushkeli kwamba umekuwa dhaifu kwenye
Uzuri wa Young Africans unapewa goli, unaruhusiwa goli kufunga, lakini unakandwa nyingi. Si umeelewa? Yaani Yanga ilivyo inaonesha tafsiri sahihi ya mpira wa miguu kwamba mwenye uwezo atatengeneza nafasi na atafunga, lakini sio mtu anatengeneza nafasi mnapiga firimbi mnasema offside au mnasema faulu. Hapana. Mechi ya Yanga unaona clear. Ndio maana ukiona mtu anatengeneza nafasi anaweza kuifunga Young Africans. Sijui umeelewa? Lakini kwa ubora na quality ya Young Africans utafungwa nyingi zaidi, lakini huzuii kufunga. Ukionesha quality, ukiona uwezo, basi unapata goli. Si umeelewa? Tatizo shida wao wanajua hata kupata goli lenyewe hawawezi kupata. Yaani hata kupata goli tu hawawezi kupata mbele ya Young Africans. Ndio maana akaamua njia sahihi tukimbie. Nasikia walishtuana, oya Mangungu, oya Mo, oya ndugu yangu, oya tukimbieni. Twendeni tukaongee na TFF tukimbie. Asante sana bwana.
Hizi ni habari njema kwako Mtanzania ama Mwafrika kwa ujumla. Africa Professional Doctor Molo Kulima, mgunduzi wa dawa ya kukweja. Dawa hii inatibu magoti, jointi za viungo vya mwili, kuunga mifupa, misuli, UTI ya mgongo, shingo, kiuno, ganzi ya miguu na kupooza kwa mwili. Ama kwa hakika dawa hii imekuwa mkombozi kwa jamii. Mpaka sasa hivi hakuna mgonjwa yoyote aliyewahi kutumia na akasema hajapona. Karibu kwa Dr. Molo Kulima.
African Professional Dr. Molukulima, maarufu bingwa Afrika. Dr. Molukulima ni bingwa wa dawa hizi kukweja, dawa za mifupa. Mimi ndio bingwa ninayetamba nchi mbalimbali Afrika, Zambia, Botswana, Tanzania, Kenya, Msumbiji, na matawi yetu makubwa yako Dar es Salaam, Mbeya, na ukienda Zambia Lusaka, ukienda Kenya tupo Nairobi. Asanteni sana.
Na kama yupo mgonjwa asiyepona, basi tutarudisha pesa yake. Ofisi zetu zinapatikana Mbeya, Dar es Salaam, Zambia Lusaka na Kenya Nairobi. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu nambari 0715 06 19 10 au 0775 85 06 93. Mungu aliumba mimea ili tuitumie na wala sio dhambi.